Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa MCL Doctor. Tunakutana tena leo Jumatatu kwa kuwa tumepata tena fursa ya mimi na wewe kukaa kujadiliana mambo mengi kuhusu afya. Nafanya hivi kwa sababu mimi ni mtu wa thamani sana kwako na naithamini sana afya yako, na ndio maana kila Jumatatu tunakutana mahali hapa katika kuendelea kukumbushana mambo machache machache kuhusu afya zetu. Leo nimekuja na kitu kimoja ambacho nimeona ni bora nikueleze mtazamaji wangu wa MCL Doctor. Kuna hii tabia, na kama sio tabia basi ni utamaduni ambao wengi wenu nyie mlioko nje ya afya mmekuwa kama ni utamaduni basi mmekuwa mkihudumisha sana, au kama ni tabia basi mmekuwa mkiendekeza sana. Tabia hii ni hii basi, ni ile tabia ya kuwaficha aidha madaktari au watu wa huduma wenu wa afya mambo kadhaa kadhaa. Yaani mnaweka usiri kwa sababu labda mnajisikia aibu kusema ukweli mambo yale kwa watu wa huduma wenu wa afya na hasa madaktari. Sasa basi naomba tu nitoe rai kwamba ni kitu kimoja kibaya sana, kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unahitaji msaada wa dharura wa kimatibabu na daktari basi atahitaji kujua mambo kadhaa kadhaa mengi ambayo mengine pia ni lazima hayajue kwa kumwambia wewe tu na sio kabla kwanza kukupima na kukufanyia huduma nyingine yote. Bila shaka atakuuliza maswali machache machache na atahitaji ukweli wako ili yeye umrahisishie kazi basi ya kukuhudumia wewe, na hasa ukiwa katika unahitaji msaada wa dharura wa kimatibabu kama ambavyo nimesema. Kwa hivyo basi nakusihi sana mtazamaji, jifunze kuwa muwazi kwa daktari wako, na huu ndio ujumbe wangu wa leo. Jifunze kuwa muwazi kwa daktari wako. Nimeona kwamba kuna mambo mengi ambayo huwa mnayaficha sana kwa madaktari, na leo nimekuja na mambo yale makuu, mambo yale ambayo mara nyingi nimeona watu wengi yamekuwa yakijirudia rudia baina ya watu pale sasa wanapokutana na madaktari wao katika kuhudumiwa au kupatiwa msaada wa kimatibabu. Kwa hivyo kuna haya mambo makuu, tafadhali tafadhali, kama umekuwa ukiyaficha kuyasema kwa daktari wako, basi nakusihi sana leo sema kwa manufaa ya afya yako wewe mwenyewe, kwa sababu kwa kufanya hivyo utamrahisishia daktari wako au mtoa huduma wako wa afya. Kitu cha kwanza ambacho wengi sana wamekuwa wakificha wanapokutana na daktari wao, kitu cha kwanza wanaposema kwamba hawajanywa pombe. Yaani hili ni neno moja la uongo ambalo huwa ni moja ya maneno ambayo yanasemwa sana. Akikutana na daktari anamwambia sijanywa pombe, hata kama amekunywa pombe. Sio lazima uwe hujanywa pombe unamwambia kwamba sijanywa pombe, hata kama umeingiza kiasi chochote kile cha pombe, iwe kidogo au kikubwa. Lakini endapo unapata tatizo lolote lile unapokutana na daktari wako, tafadhali mueleze kwamba nimekunywa pombe. Usimdanganye, usimdanganye. Mwambie kwamba nimekunywa pombe, kwa sababu hii itamsaidia daktari yeye, aweze kukupangilia matibabu ya kuweza kupunguza kiwango cha alkoholi mwilini. Naomba tu nikukumbushe kwamba kuna baadhi ya matibabu yenyewe yakikutana na kiwango cha alkoholi kilichoko mwilini, aidha kinasababisha ile dawa isifanye kazi au basi ile dawa inabadilika na kuwa sumu na hivyo kukuweka hatarini sana mgonjwa, aidha tatizo lako kuwa kubwa na hata kupoteza maisha pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo kama umekunywa pombe, mwambie daktari kwamba umekunywa pombe. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, endapo unakutana na daktari wako sasa kwenye ile huduma ya dharura ya kimatibabu, kuna wengi huwa wanadanganya sana ikitokea wametoka kushiriki tendo la ndoa aidha dakika au masaa kadhaa yaliyopita, huwa wanasema kwamba sijashiriki tendo la ndoa. Hiyo ni moja ya maneno ambayo yanatumiwa na watu wengi na ni mbaya sana. Ikiwa umefanya hivyo, basi mshirikishe mtoa huduma wako wa afya kwamba dakika chache zilizopita nilishiriki tendo la ndoa, na hasa hasa ikiwa umeshiriki tendo la ndoa pasipo kutumia kinga, yani hakujali usalama wako aidha wewe au hata wa mshirika mwenzio, basi ni vyema ukamwambia mtoa huduma wa afya kwamba nimeshiriki tendo la ndoa. Usimwonee aibu hata kama ni mtu wa jinsia tofauti na wewe. Tafadhali jua kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Yes, lakini swala lingine ambalo wengi wamekuwa wakidanganya sana kwa watu wa huduma wao wa afya au hata madaktari wanaposema kwamba nipo sawa au nguvu zangu za kijinsia ziko sawa. Tafadhali, hapa simaanishi nguvu za kiume tu kama wengi ambavyo wamezoea.
Hata wanawake nao pia huwa wanakuwa na tatizo la kukosa nguvu za jinsia, nguvu za kike, kutokana na sababu mbalimbali za kisaikolojia, matatizo ya kiafya, matatizo mengine mengine tu ya kimwili kwa ujumla wake, na wenyewe pia wanakuwa tatizo hilo. Sasa basi ni mbaya sana ikiwa labda uko katika huduma ya kimatibabu na hasa ya kwenye mfumo wa uzazi. Tafadhali tafadhali, ikitokea sasa inapokuja kwenye swala la daktari anahitaji kujua mwenendo wako wa nguvu za hisia na nguvu za kijinsia upoje, kuwa wazi, mwambie daktari kwamba daktari, nguvu zangu za kijinsia hazipo sawa. Kama ni mwanaume, basi mwambie kwamba nguvu zangu za kijinsia za kiume haziko sawa, na kama ni mwanamke mwambie tu ukweli, kwa sababu hii itamsaidia daktari hata kama hajakupima. Na naomba tu ieleweke kwamba huwezi kwenda kwa daktari akakupima uwezo wako wa nguvu za kushiriki tendo la ndoa upoje. Hiyo hawezi, hamna kipimo kama hicho. Yeye atakupima tu ni kama unaweza kushiriki tendo la ndoa au vipi, kama unapokea hisia au vipi, lakini swala la kuwa na nguvu za kijinsia hilo ni swala lingine. Sasa basi ni vyema ukamwambia, kwa sababu hii itamsaidia yeye mtoa huduma wako wa afya afikirie sasa ni namna gani mbadala ya kukushauri au kukusaidia wewe ili uweze kurudi katika mwenendo wako unaotakiwa wa kushiriki tendo la ndoa, aidha ni mwanaume au hata ni mwanamke. Sasa haya ni mambo machache kati ya mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiyadanganya au wakipindisha ukweli halisi pale wanapokutana na watoa huduma wao wa afya au hata madaktari, na hasa ikitokea wanahitaji huduma ya dharura. Na kukumbusha tena, jifunze kuwa muwazi kwa daktari wako. Vunja ukimya, ondoa aibu, kumbuka kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kukusaidia wewe. Naam, sasa hamna msaada mwingine zaidi ya yeye wa kiafya. Kwa hiyo jifunze kuwa muwazi kwake, kwa sababu kwa kufanya hivyo utamjengea yeye mazingira ya kukusaidia wewe na hatimaye wewe ukaondokana na tatizo ambalo litakusababishia aibu siku nyingi zijazo, kuliko kuficha aibu pale kwa dakika chache tu ambazo unakutana na daktari au mtoa huduma wako wa afya. Bila shaka umejifunza kupitia hili, na ni matumaini yangu kwamba kuanzia leo sasa utajifunza kuwa huru, utajifunza kuwa mkweli kwa daktari wako au mtoa huduma wako wa afya. Mimi naitwa Dr. Chris na kushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha MCL Doctor. Ni matumaini yangu kwamba wiki ijayo tutaendelea kuwa pamoja ili tuweze kujadiliana kile ambacho nitakuandalia. Hivyo basi hadi wiki ijayo, kwa heri.